Na tukiondoka pwani sasa, mratibu wa ukanda wa Nyanza Magu Mutindika amedokeza kuwa serikali imeongeza idadi ya maafisa wa usalama katika maeneo mbalimbali kwenye ukanda huo ili kukabiliana na visa vya machafuko iwapo yatazuka. Akizungumza jijini Kisumu, Mutindika alidai kuwa maafisa kutoka kitengo cha GSU wamekita kambi katika mpaka wa Kisumu na Nandi ambapo visa vya wizi wa mifugo vimeripotiwa, akidai kuwa visa hivyo vya wizi huenda vikachochea vita na kusababisha watu kukosa kufika kwa shughuli za uchaguzi. Kwa upande wake, msemaji wa serikali Cyrus Oguna aliwaonya Wakenya kuwa waangalifu kuhusu ujumbe zinazoenea kupitia mitandao ya kijamii na kuwataka wanaowania viti mbalimbali kususia matumizi ya lugha ya uchochezi.
The region has increased the number of security personnel at the various polling stations and the county tallying centers. Requisite resources have also been mobilized to ensure timely and efficient deployment of security personnel to all polling stations. Nyanza Regional Security Team has initiated engagement with the key institutions, IEBC, ODPP, and Judiciary to ensure smooth elections. Therefore, let me assure the public that there is adequate security to handle any emerging incident during elections.
We should not lose our rationality because of elections. We should not lose our intellect because of elections. We should not even lose our sense of judgment and wisdom because of elections. Elections should not be a matter of life and death. And losing an election is not a permanent disability. There is always another chance after 5 years.